Mzee wa kushoto kulia.
Yanga.
Kushoto kulia.
Yanga.
Naona lipi la kusema mara baada ya ushindi?
Mimi sina mengi ya kusema, lakini nataka niwaambie tu watu. Sasa hivi Yanga sasa hivi sio ya kutania. Habari ya mjini ni kushoto kulia.
Yanga.
Oya mzee Utopolo wanasema kushoto kulia kubali Yanga.
Kwanza tuna bang, tuna bang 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 bang.
Kushoto kulia.
Tuna
Nikisema hivi kushoto kulia unaitika Yanga.
Yanga, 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 Yanga,
Kushoto kulia, kulia kushoto. Kushoto kulia. So kutana nayo YouTube. YouTube channel andika Jimmy Manzaka Yanga bingwa. Basi unamaliza like, subscribe, comment, share link kwa Fujo Mwananchi. Ya kwenu hiyo sebene kali sana iko ndani ya YouTube. Kushoto kulia Yanga.
Yanga.
Hapo subiri one, subiri one. Yanga Afrika, mababe ya kabumbu. Wabingwa kihistoria, hawana mpinzani. Majirani mujipanga, nyumbani kumenoga. Sisi twasonga mbele Yanga Afrika, sisi mabingwa. Kushoto kulia, kulia kushoto, kushoto kulia.
Yanga, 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 Yanga.
Mashaka Kapingo, una furaha sana mzee wangu.
Yaani Yanga hii bwana ni raha sana. Unajua kwa nini? Sasa hivi wananchi tunaweza kuingia mbuga za wanyama, tunaua simba, afu tunatoka hapo tunaenda bungeni tunawaomba radhi. Alafu hawa wananchi tena anarudi tena uwanjani tena upo poli lolote, tunakamata askari tunamnyang'anya pingu, tunamvalisha, tunamfunga na kamba. Alafu baada ya hapo, baada ya siku mbili tatu tunaenda bungeni tunaomba radhi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba sisi tuko vizuri. Sijui tumeelewana? Umenielewa?
Kwamba mnafanya makusudi.
Yaani sasa hivi tunaingia porini kwenye mbuga za wanyama pale, tunaua simba afu tunaingia bungeni. Maana kule bungeni ndio unakotungwa sheria. Kwa hiyo kule ikitungwa sheria kwamba mtu fulani ameua mnyama bila kibali cha serikali, kwa hiyo unaenda kule kule bungeni na kutungwa sheria kule, unaomba radhi. Unaona? Kama ulivyoona Mwigulu Nchemba alienda kaomba radhi pale, namuombea radhi Feitoto kwa kitendo alichokifanya kuingia mbuga za wanyama, kuligaragaza lisimba na kuliua pasipokuwa na kibali. Kwa hiyo tulisikia askari wa wanyama pori anamtafuta. Kwa hiyo Mwigulu Nchemba sasa kama ni mwananchi akaenda kaomba radhi. Kwa hiyo spika wa bunge yule ambaye ndo muhimili wa serikali na ndo anayetunga sheria hizi akaamua sasa kuifutilia mbali ile kesi. Kwa hiyo askari wa wanyama wanasema Feisal Toto asiwe na pressure. Na ndio maana hata leo Feisal huyo huyo sasa aliombewa radhi pale bungeni ameamua kuchukua pingu ya askari akamvalisha pingu askari. Unaona bwana? Alafu akachukua na kamba nyingine akamvalisha. Alafu kipindi hicho sasa akaja yule mtoto Chico Ushindi yule akasema kwamba kwa sababu tumekupiga pingu kwa kidogo nitakuwa burudika burudika kwenye selo, akampigia kochokocho pale. Kwa hiyo askari akawa anaburudika huko ana pingu huko anaburudika. Kwa hiyo sasa baada ya siku mbili hizi tunaenda bungeni tena kwenda kumwombea radhi Feitoto kwamba amefanya makosa kumnyang'anya askari pingu na kumvisha yeye mwenyewe. Kwa shimo lake mwenyewe limemfukia yeye mwenyewe. Kwa askari kaja na pingu tumemvisha yeye mwenyewe. Kwa wananchi tunaendelea kutamba, tunaendelea kulinga. Hawa waliokimbilia Bunju wacha endelee kulima mananasi kule na maparachichi.
Oyo.
Sisi kipindi hicho tunaendelea ku bang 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 bang.
Bem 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 bem.
Sasa nilimwona mmoja akaja hapa na kijola chake cha Simba kavaa, amekuja kuangalia mabingwa. Nikamwambia ndugu yangu, umeamua kuja kwa wananchi, tunajua kule kwenu sasa hivi kule ligi kuu huna, FA huna, sasa hivi kulikuwa kuna michuano ile ya nani zaidi tushaigudulia mbali, ipo. Kwa umekuja kuangalia mabingwa, na ndio maana unakuta hata polisi wakati tunaingia ndani wamepiga saluti kwamba thank you very much, mabingwa wa nchi, kombe mara 28, kombe linapatikana Old Trafford.
Oyo.
Thank you very much. Nimeongea na mzungu mmoja alikuwepo ndani, anasema hii kwa Kiingereza inaitwa gold and nif, yani kwa Kiswahili ni dhahabu tupu mle. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba sisi tuko vizuri. Kwa hiyo amekuja kuangalia. Kwa hiyo baada ya hapo ataelekea Bunju. Kwa hiyo nimemwambia ndugu yangu kwamba sasa tunaenda kucheza na Mbeya City, tunaenda kumgalagaza kule na kule ndo mwale atashuka kutoka benki ya NBC, tutakabidhiwa pale. Sasa tarehe 26 jiji tushaongea na serikali kwamba tunaomba siku ya tarehe 26 kuanzia uwanja wa ndege, barabara inayoshuka na Mwalimu Nyerere hii mpaka kule kwenye klabu ya Yanga, tunaomba watupishe. Watupishe kwanza. Tuna jambo letu. Kuna basi kama nne zile kama zinazopatikana kule China kule zenye ghorofa tatu zile. Zipo nne. Kwa zile zitakuja kubeba kombe, maana ile ni dhahabu tupu, golden knife, yani ile ni dhahabu tupu. Unaona bana. Kwa hiyo nitakuwa ibebwa na vingola vya polisi na askari WTZ, tutashindikizwa pale. Unaona bana. Kwa hiyo hawa Simba ambao alikuwa analilia denge kuliba kombe hili, siku hiyo kutakuwa kuna askari wanaovaga upande wale, kikofia wanaweka upande hivi, alafu kwa kibendera chekundu watakuwa wanapepea kwamba hata kitua nzi kwenye kombe lile baba anapigwa risasi. Kwa hiyo tunawaomba kwa hiyo tarehe 26 tuwatupishe. Tumeongea hata na Mama Samia, Mama Samia kashakubali sheria ambayo inatungwa pale bungeni ashakubali. Kwa siku ya tarehe 26 hakuna kazi yoyote duniani kote.
Jambo muhimu ni uwanja airport kwa Mwalimu Nyerere. Sasa hivi ndo maana hata Yanga ukitaka kuongea na shabiki wa Yanga au kiongozi wa Yanga itakuwa uende airport, ndo kula sasa hivi tunapatikana kule. Ila ukitaka kuongea na wale Simba itakuwa uende Bunju kule. Utawakuta kule analima mananasi, maparachichi kule. Kule ndo utawakuta kule. Unaona bana. Lakini wananchi tunaendelea kubang bang bang bang, tunakera. Hatari sana.
Hamna songe ambalo umeliandaa mzee wa Utopolo?
Nani? Kabisa mimi mzee wa hip hop mimi nakosaje mzee wa hip hop? Ala, wape wape vidonge vyao. Wakitema wakimeza hiyo ni shauri yao. Hawa sasa wanaumia moyoni, Yanga imeshakuwa bingwa. Hao wanaumia moyoni, Yanga ishakuwa bingwa. Ana sasa jiji lote wamekimbia. Sasa hivi wanalima maparachichi na kunde kule Bunju. Sisi tunaenda kuwakela na watateseka sana. Ukiona uko maumivu basi unakaribishwa Jangwani. Pilau linapikwa achana na kwenye makande huko. Karibu karibu huku Jangwani. Ye wanatetemeka, wana Simba wanatetemeka leo hii.
Yeah.
Ukiona mwana Simba anatetemeka, kiona Yanga da Afrika mabingwa wa nchi anatetemeka. Subiri mimi nende nikambebe klabu bingwa hii yote mi. Kwanza unajua nini? Hawa kafu hawa, yani ikitokea sheria iseme kwamba hii klabu bingwa hii kila mtu anapokuja kucheza michuano ya klabu bingwa aje na kombe, bwana Simba wapo hapa. Kwa sababu michuano hii wanavyocheza wanasema ligi ya mabingwa, kombe la FA, hawasemi kombe la pointi. Kwa hiyo yule sasa hivi ana mapointi, mimi na ubingwa makombe yote. Kwa nini nakwambia hivyo? Tulianza na Coast kule kwake tukimgaragaza, amekuja kutukabidhi kombe, anaenda kutukabidhi kombe lingine. Kwanza sina hata pressure, kwanza nikiangalia ile jezi ya Coast naona Simba mtupu. Kwa unaona kwamba ule msemo wa kusema kwamba la kuku imempoza rangi yake ndio kinachomkuta Coast. Ndio maana hata watangazaji wanasema kwamba wanakwambia Coast anateseka, ila wanateseka wengi. Naona wananchi wanamwagilia moyo na maji. Yani siku hizi Yanga tunapata lo kitu inapenda nyor.
Sawa mzee wa Utopolo.
Yeah.
Shetani, una lipi la kuzungumzia?
Naomba mnisikize kwa makini. Hii Yanga hii. Kwanza nataka nimuongelee Mediali. Mediali anawabembeleza Simba, anawaambia kwamba eti yo tutachukua mwaka huu. Hakuna mtu ambao hajui meli ya Titanic. Meli ya Titanic ilikuwa kuna watumbuizaji wanabembeleza marehemu watarajiwa. Sasa Mediali anawabembeleza Simba, nayo ni marehemu watarajiwa. Nawaambieni Simba mtafungwa miaka 200. Haji Manara sasa hivi ana miaka 22 mpaka anafikisha 72 ndo Simba itachukua ubingwa. Narudia tena, Simba tukiwa tunashangilia ubingwa, wanunue Panado mapema, wachukue CD ya Kilikuu Karaba. Sisi huku tunashangilia, wao waweke waburudike na CD ya Kilikuu Karaba. Suko mmenisoma kikosi cha Yanga cha mwaka huu, aje Alihari, majini atengeneze timu, malaika watengeneze timu, tunachinja ukuta aliyoweka Mo, tunautoboa. Kikosi cha Yanga cha mwaka huu sio danganya toto. Kikosi cha Yanga cha mwaka huu, wallahi wabillahi, ai mimi sina ya kuongea mengi zaidi ya kusema kwanza nataka niwatumbue risasi tu kidogo. Mimi si ya kuongea wengi. Naomba wana Yanga kwani mnisikilize, mimi ndo shetani. Yai, hizi ni risasi. Yai! Yai! Yai!
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele Upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.